Toa bure, ila wengine wanaiuza, ila elimu hatujapewa bure. Ndio maana Petro aliuliza, tumeacha yote tunajifunza hii mambo yako Yesu, tutapata nini? Yesu akawaambiaje? Mara 100. Kwa hiyo mchungaji huhubiri bure. For what?
From God.
For what ni hubiri bure? Kwanza watu ukiwahubiria bure hawataheshimu unachowafundisha. Hawaheshimu. Kuna uwezekano sasa hivi watu wengine wanasikiliza kwenye mtandao hapo wameshakasirika na mimi, kwa nini nimesema dini yao? Who cares? Na nitaisema sana. Who cares about your dini? Dini yako nisiiseme ili iweje? Nimekufia msalabani? Who cares? Hayo mchungaji mbona anaongea vibaya hivyo? Unataka niongee vizuri, mimi daktari wako. Are you a patient? No. Ndio maana kanisa hivi vinavyoanzishwa, makanisa yamekuwa mengi sana. Naambia sio ufunge la kwako, yabaki ya kwetu. Ukifunga la kwako sindano inapungua. Waambie maaskofu wenu wafunge la kwenu.
Punguze msongamano.
Au waambie Dodoma.
Sisi tumechoka kukaa tunaambiwa kila Krismasi Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Tukisoma kwenye Biblia hajazaliwa kwenye hori la ng'ombe, alilazwa tu. Tumechoka. Fungeni la kwenu unaongea uongo. Samsoni alidanganywa na Delila. Tukisoma kwenye Waamuzi ni Samsoni ndio alimdanganya Delila. Hii mambo kwa nini iko hivi? Samsoni ndio alimdanganya Delila. Yeye hajadanganywa na Delila. Alimdanganya 3 times mpaka Delila akasema, baby, 3 times you are lying to me, baby. Unanipenda baby. Lakini tukiingia kwenye makanisa, Samsoni akadanganywa na Delila. Tumechoka, tumechoka ukawa tunaambiwa zunguka, zunguka. Wanawake wanaopenda wimbo wazunguka kwa sababu wanafanya nini? Wanajiangalia walipokaa kaa shape nini. Ndio maana wanaopenda hawajali context ya wimbo. Shetani na mama mkwe wake wamekalia msumari. Shetani na mama mkwe. Ana mama mkwe. Kaoa wapi? Amekalia msumari. Shetani na makalio. That is the spirit, haina makalio bana. Lakini wanasubiria tuzunguka, zunguka. So, huyu mwanamke wa kwenye Genesis, kwa Mungu hajaongea naye. Ona, these are just symbolic. They help us to learn, they help us to, they teach us so we know that God spoke his word in his son. The first Adam was God breathed a breath into his nostrils and the man became a living soul. But the second Adam is a life-giving spirit.
Life
Amen.
That's Jesus.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anazungumza na mwanamume Adam. Sawa? Sawa? Lakini angalia nyoka anafuata mwanamke. Anafuata ufalme wa wana wa Mungu hapa duniani, kule mbinguni aishapigwa. And we have to preach this good news and it has to be understood. This is the gospel of the kingdom. That we are not fighting the devil. He is already defeated.
Amen.
We didn't defeat him. He was defeated by Michael, the archangel, and his assistants. The devil must be placed in his right position, that he was defeated by an angel.
Amen. Ndio malaika.
Kifo cha Yesu msalabani hakuwa anamshinda shetani.
Alikuwa anatupatia sisi uzima wa milele.
Amen.
Come on!
Amen.
Ibilisi kashindwa na malaika. Ndio Ufunuo inaposema tumwekeni mahali anapostahili. Yohana sura 12 mstari wa 24 mpaka wa 31 anasemaje? Anaongea pale, kuna sauti kasikika, watu wakasema ni malaika amesema naye na nini na nini na nini. Yesu akawajibu akasema, sauti hii haikuja kwa sababu yangu bali kwa sababu yenu. Akasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Siku ile Yesu aliposema sasa hukumu ya ulimwengu huu. Ndio maana ilimpasa Yesu ashuke katika ufalme wa wanadamu, akae katika atmosfia ya wanadamu ya ufalme wa Mungu katikati ya wanadamu, sawa sawa, awe kama ndugu yao huyu mwanamke huyu wa sura ya 12 ya Ufunuo, awe mmoja katika hiyo, halafu atwaliwe hata kitu wapi? Kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu, sawa sawa, aende kule. Na ndio Wakolosai inavyosema sura ya 3, hata sisi tumefufuliwa pamoja na Kristo, tumeketishwa wapi? Mkono wa kuume wa Mungu. Na maona anasema yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko, na uhai wenu umefichwa kule. Huyo ndio sisi ni watu wa ufalme, uhai wetu watu wa ufalme wa Mungu umefichwa pale. That's the meaning of this is the revelation of Jesus Christ. That's the meaning of Revelation chapter 12. Yesu alimwambiaje? Aliwaambiaje wale watu wanasema sauti imesikika? Anasema hivi, sauti hii haijakuwepo kwa sababu yangu, imekuwepo kwa sababu yenu. Akasema sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Hivi ulimwengu huu ulishahukumiwa au bado? Thank you. Kinachosubiriwa ni watu kukokotwa gerezani. Lakini the verdict, the judge said call it's over. Na akasemaje? Kwa nini hukumu ya ulimwengu huu ipo? Imesharushwa tayari na jaji. Kwa nini? Zamani hukumu ilikuwa inarushwa. Jaji anakuwa kwa juu, inarushwa namna. Ameshamaliza. Wale wana enforce ile hukumu wanakuchukua na wanaitekeleza. Kwa nini hukumu ya ulimwengu huu ipo? Anasema hivi, kwa maana mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. So we are fighting a judged creature. Ndio kitabu cha Ufunuo kinatuambia haya. Ukikisikiliza sasa hutabarikiwa. Lakini kuna watumishi wengi wa Mungu, mitume na manabii, wachungaji na wainjilisti na walimu, wanajaribu kuleta habari za kumfufuafufua shetani na kumweka kana kwamba hajahukumiwa na kutuanza kututengenezea mindsets ambazo ni za utumwa. Hilo ndio linalotusumbua. Na watu wakisikiliza wanasema, injili yako hii unataka kutufanya sisi wote tumehubiri uongo. No. No. Siwafanyi mmehubiri uongo. Sawa sawa, ila mahubiri yenu yako expired. Anzeni kuhubiri Biblia sasa. Mlikuwa mnahubiria mahubiri ya dini zenu. Stop it. Preach what is written in the Bible.
Amen.
Tunakaa tunabishania juu ya ubatizo. Hata ubatizo hatujui maana yake. Unamkuta mtu ameganda kabisa, wewe umeokoka? Unamwambia ndio. Umebatizwa? Ndio. Kwa maji mengi au kidogo? Hata ukimwambia ndio, ni sawa na mhudumu wa hoteli kubwa, waitress wa hoteli kubwa. Akikufuata akwambia, what can I serve you, sir? Anamwambia tea. Black or English tea? Australian tea? Malaysian tea? English tea? Naambia yes. With sugar or without sugar? Come on. Just go fix yourself and just bring me some tea. For heaven's sake. I'm not going to study hotel management to have an opportunity to drink some tea.
Just give me a questionnaire like a researcher.
Come on. Give me some tea.
Dodoso.
Stop that. Umebatizwa ndio. Maji mengi kidogo. Mengi. Mengi. Ya mtoni ya bahari.
Unanena kwa lugha.
Wewe ukimaliza hapo unanena kwa lugha.
Au umejazwa Roho Mtakatifu? Ndio.
Umejazwa mbele ndio. Unanena kwa lugha.
Unajibu maswali yote. Unahudhuria kanisani mara ngapi kwa wiki?
Anauza una karama gani?
Una gharama gani? Yaani mpaka unazidiwa, unasema uwi, nimekutana na mtu wa nini?
Mwinjilisti amekutaiti.
Yaani mbana kwenye kona, hawajui hata maana ubatizo. Unajua maana ubatizo? Ukisoma vizuri maana ubatizo, watu walikuwa wanabatizwa kwa sababu walikuwa na migrate. Walikuwa na drop school from the school of the Torah to come into the school of grace.
Amen. Migration.
So they were being baptized because they dropped the school of the law to come to the school of the grace. Yaani mtu alikuwa anabatizwa kwa sababu ana move kutoka kuwa mwanafunzi wa Musa, anaamua kuwa mwanafunzi wa Masihi ajaye.
Masia jao.
Ndio maana kubatizwa. Sasa mtu mwingine anabatizwa tu ili apate mme. Yenyewe Ukristo wote. Wrong intentions for baptism. Anabatizwa tu ili apate mke. Unataka kunioa mimi? Nyumbani kwetu sisi ni Wakristo. Wazazi wangu hawezi kukuruhusu mpaka uhamie dini yetu, mpaka ubatizwe. Kwa hiyo jamaa anakufa, yani anaamua kuwa Mkristo kwa sababu wewe ndio Kalvari yake, ndio Golgotha yake, ndio msalaba wake, umemfia mwenyewe msalabani, unamuokoa. Lakini habari za Yesu hazijui kabisa. Ndio maana tuna mambulula yamejaa. Na mengine yanakuja kuwa matumishi ya Mungu, yanakubana tu pale pale, anakuambia usipotoa fungu la kumi umelaaniwa. Mwambie umelaaniwa mwenyewe. Mjibu hivyo. Anasema usipotoa fungu la kumi umelaaniwa, mwambie umelaaniwa mwenyewe. Mungu anachotaka ni fungu la kumi. Mwambie kuna malaika waga anashuka hapa anakuja kuchukua hapa anapeleka mbinguni. Muulize. Tunaongea vitu ambavyo haviko kwenye Agano Jipya. Sisi kwenye Agano Jipya tumeambiwa hivi, ona, Mungu anawapenda wanaotoa kwa moyo wa kupenda, moyo mkunjufu. God loves the cheerful giver. Kwa hiyo mchungaji, unataka kusema watu kwenye Agano Jipya wasitoe mafungu ya kumi? Ukinipa fungu la kumi itanisaidia, ni pesa kidogo hivyo. Wewe toa bana, toa hela. Fungu la kumi halitoshi. Na ukikalculate inavyotakiwa kwa mujibu wa Malaki 3:8 mpaka 10, by the way. Malaki 8:3 mpaka 10 ndio mstari wa kuegemea pale. Ili ilikuwa ni collection of revenue ya Agano la Kale. Sasa hivi kama ndio context hiyo, haturuhusiwi kutoa mafungu ya kumi kwa sababu tukiagiza maji haya tunatoa kodi. Tumeshatoa mafungu ya kumi, amechukua mzee kule. Sawa, ishaenda hazina kule, ile ni nini?
Kodi tax.
Ni kodi, that's a tax. Na huko kanisani tena mnatubana. Kodi ishachukuliwa. Simwambii huko waliochukua wawape. Lakini kwenye ufalme wa Mungu, we give because we are doing our Father's business.
Amen.
Nikizungumza hivyo watu wanakasirika, wanasema mchungaji. Naambia no. Nyinyi waumini mmetufanya sisi wachungaji tuwe wavivu. Na maisha yetu yamepigika kwa sababu tunasubiria mpaka mtuletee. Mimi nawaambia watu, yani mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini mchungaji anaishi kwa fungu la kumi. Akiishi kwa fungu la kumi mchungaji ni imani kubwa sana. Yaani mpaka wale jamaa wanaoishi kwa imani wapate ndio waje wampe na yeye. Mimi I will not wait for that. I will never wait for that. Hamtanikuta kwenye hiyo kanisa, mtanikuta nishaenda, nishatafuta shughuli, dili zangu na nini, nimepata hela. Yaani nisubiri na menu za madhabahu inayolishwa na fungu la kumi zinakuwaga tu makande, ugali mnafu, maharage, huwezi kuta kuku kwenye madhabahu. Na watoto wote lazima wasome Kayumba. Na simu za kutumia mchungaji anayekula madhabahuni Nokia torch. Ndio unasema sasa umeitwa kumtumikia Mungu. Kwanza wachungaji mnakuja kuja mjini sana, nendeni vijijini. Ambie jamani, vijijini kuna Dawasco. Nende nikatafute nini huko ambao hakuna huduma za jamii? Watu wako mjini. Yesu asingekuja angeshukia wapi? Tiro. Lakini Yesu alikuja alikuwa anahubiri Nazareti, Galilaya, anaenda Yerusalemu, jijini.
Fanye nini? Nikafanye nini kijijini mimi? Eh? Anyway, don't mind me. Chapter 12 of Revelation. Umemwelewa huyo mwanamke ni nani? Umemfahamu? Hizo symbolic. Haya. Chapter 13. Hiyo ndio nzuri sasa. Hiyo ndio mambo yote yamekaa pale. Chapter 13. Chapter 13. 1 hour already gone. Najua watu mnaosikiliza mna maswali mengi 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 mengi. Na mimi nayasubiria. Chapter 13. Revelation chapter 13. Let's see if we will read the revelation of Jesus Christ or the revelation of the Antichrist. This book is the revelation of Jesus Christ. But most preachers preach from Revelation chapter 13, the revelation of the Antichrist. And this is an error. Ndio iliwafanya watu wengi wasisome kitabu cha Ufunuo kwa sababu wanakiona kinatisha. Wanaambiwa sasa hapa kuna jeshi la China litakuja kwenye ile vita ya Armageddon ambayo watakaa sasa pale Armageddon. Ona pale Armageddon, pale Megido penyewe, na waambieni ukweli, wakienda pale watu milioni 200 kama jeshi la China linavyosadikika, hapatoshi. Watapigana wapi? Yaani mtakuwa mnapigana vipi? Huwezi hata kusogea hivi.
Utaona kwa kukanyagana tu pale.
Hata kunyanyua mguu hivi upiga angalau apchagi huwezi. Huwezi. Milioni 200, acha mchezo bana.
Ni kama pale.
Yaani milioni 200 soldiers ni sawasawa na wananchi wa Tanzania wote mara ngapi? Mara 5. Sawa sawa? Halafu wote wakakae Dodoma pale Kimwaga. Ndio Megido. Sasa ni realistic. Kwa this must be symbolic.
Yeah.
Na watu wengi wanakisema kitabu cha Ufunuo ni kigumu based on this. Kwa sababu hapo ndio kuna namba ya mpinga Kristo, jina la mpinga Kristo 6666. Mpaka watu wanaogopa kuendesha magari yaliyo na plate numbers ya T6666. Mimi naendesha gari ni namba ya mpinga Kristo.
Kudanganya.
Yaani sisi wapendwa tunajua kujiscrew.
Tunaogopa ogopa. Mabasi tu ya mwendo kasi ukija namba 999 kabla haja.
Wamesema wamezibadilisha tu, ile ni 666 yenyewe. Na ukifuatilia lile basi waga halina abiria.
Tukigeuza tu.
Lile lenye 004 linabeba watu wengi sana, hata kama la 999 linapita. Wanasema wameibadilisha, wameiweka hivi ni 666. Ndio mpinga Kristo anakuja.
Ameshakuja.
Ameshakuja sasa na wamemshampa mpaka jina, wakasema ni Papa John Paulo wa pili, mzee wa watu akafa, wakamsingizia bure, mafundisho tu ya uongo tu. Na watu ndio wamejaza huko kichwani. Mimi waga na washauri hata vijana ambao hamjaoa, be careful na wadada unaowaoa. You never know what she feels in her head.
Na wakaka hivyo hivyo.
Thank you.
Gender sensitivity.
Nilikuwa nakuja huko. Ukiolewa na jamaa ambaye amejaza huko kichwani mafundisho, wanaamini ya kwamba mizeituni miwili.
Bashando.
Sijasema mimi. Wanaamini kwamba mizeituni miwili, mmoja ni mwanzilishi wa kanisa la Siloamu.
Ufunuo.
Mpaka uje umgeuze upate mume out of that. Umeshika adabu yako. Umeshika adabu yako. Be careful who marries you.
Tabadilisha majina nyumba nzima.
Be careful. Unaoa mdada ambaye yeye hakuthamini, anathamini mtumishi.
Yaani akimwona mtumishi anasema hii prophesy. Download. Mwambie sikiliza, download file haitoshei, upload. Kama unao jeuri una download nini? Upload. Ndani ya nyumba, unakuta frames za picha zako zote zimetolewa, zimewekwa za mtumishi. Nifanyie mimi hivyo.
Stika za kwenye magari.
Nakwambia patachimbika. Unifanyie mimi hivyo. Unifanyie. Nakwambia utapisha na mariboro na hizo frame zako. Utaniacha mimi huko ndani ya nyumba. Nashangaa tu kuna wanaume wengine wanajifanya wenye nyumba. Lakini wameshikiwa limbwata la maombi, hawezi hata kurudi nyumbani mapema. Wamekuwa vagabonds and fugitives, wanaishi baa. Kwa nini? Mama amemkanyagia kwenye maombi ya kitumishi kule nyumbani, hawezi kurudi. Na ulimlipia mahari wewe mwenyewe. No, I'm so sorry for that. Community is getting sick because of this nonsense doctrines being instilled in the minds of people. We are not teaching the Bible. We are just hungry and craving for money, cheap money, shameful money. Pesa zenyewe hata sio nyingi, haziwezi kukufanya utajirike, hazitoshi, ni za kubadilisha tu visuti, basi zimeisha. Unajisikia unawadanganya watu. Kwa nini usiwaambie ukweli? Okay, let's go. Let's go. Chapter 13. What does it say? It says, then I stood on the sand and the sea. No, I stood on the sands of the sea. And I saw a beast rising up out of the sea, having 7 heads and 10 horns, and on his horns 10 crowns, and on his heads a blasphemous name. Now the beast which I saw was like a leopard. Twende taratibu. His feet were like the feet of a bear, and his mouth like the mouth of a lion. The dragon gave him his power. Unasikia? The dragon gave him his power, his throne, and great authority. And I saw one of his heads as if it had been mortally wounded, and his deadly wound was healed. And all the world marveled and followed the beast. So they worshipped the dragon who gave authority to the beast, and they worshipped the beast, saying, Who is like the beast? Who is able to make war with him? And he was given a mouth speaking great things and blasphemy. And he was given authority to continue for 42 months. Then he opened his mouth in blasphemy against God, to blaspheme his name, his tabernacle, and those who dwell in heaven. It was granted to him to make war with the saints and to overcome them. And authority was given to him over every tribe, tongue, and nation. All who dwell on the earth will worship him, whose names have not been written in the book of life of the Lamb, slain from the foundation of the world. If anyone has an ear, let him hear. He who leads into captivity shall go into captivity. He who kills with a sword must be killed with a sword. Here is the patience and faith and the faith of the saints. Allow me to read verse 11. Then I saw another beast coming up out of the earth, and he had two horns like a lamb, and spoke like a dragon. And he exercises all the authority of the first beast in his presence, and causes the earth and those who dwell in it worship the first beast, whose deadly wound was healed. He performs great signs so that the So that even he makes fire come down from heaven on the earth in the sight of men. And he deceives those who dwell on the earth by those signs which he was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast who was wounded by the sword and lived. Verse 15. He was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name. Here is wisdom. Let him who has an understanding calculate the number. No. What kind of calculation is this? Allow me to read this. Here is wisdom. Let him who has understanding integrate the number of the beast. No, calculate.
Kama
That is the easier. Some of us will suffer. We don't know to do integration in mathematics here. Calculate the number of the beast, for it is the number of a man. His number is 666. That's the end of chapter 13. Kipi kigumu hapo? Kitabu cha Ufunuo ni kigumu. Kinaanza kuwa kigumu unapokuja sasa na zile preconceived idea na mawazo yako kule ulikofundishwa lakini tuliposoma hapa kipi kigumu? Tuanze kuchambua kitu kimoja baada ya kingine. Foundation yetu ni kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha ufunuo wa Yesu Kristo. Sawa? Unamuona Yesu Kristo hapa? Unaona the beast, the image. Unaona a beast. Two beasts. One is a beast, the other one is a sheep-like beast, the lamb-like beast. But they both receive authority from a dragon. We already know who is a dragon from Revelation chapter 12. Who is a dragon?
Satan and
Satan, the devil and Satan. So, the serpent of all. We already know who is the dragon based on the book of Revelation. Now we don't know who is the beast. Now the beast is given a characteristic that would help us to know who is this beast. What are these characteristics? Number one, he is having an image. No, he's like a lion. 1, 2. He is like a bear. 3. He is like a leopard. Okay? Now, when we see that, we know exactly. There is another beast in Daniel chapter 7, I think, and 8, if it's not 6, that speaks of the same characteristics of a beast, and we are given the interpretation of this beast. Now, in Daniel, a beast is, this is an interpretation of an angel who brought the dream to Daniel. The beast is a kingdom. Simple. Na huku tutakuja kuona kwenye chapter 14, wanatafsiri who is the beast. The beast is a kingdom. Pembe zake ni authority zake anazotumia kutawala. Watu wanasema ni European Union, Uingereza imeshajitoa sasa. Yaani Uingereza imevuruga kabisa unabii wa watu. Imevuruga.
Pembe imevunjika.
Yaani watasema pembe imevunjika. Kwamba Uingereza itakuja kurudi tena kwenye umoja wa Ulaya.
Mawazo yao wanayatafsiri kwenye Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sio kigumu, ila mawazo yetu ndio magumu kama mawe ya mtoni, ndio tunayapeleka huko. Sio kigumu na ni kizuri, kina baraka. Angalia anavyosema. Angalia anavyosema. Tunachopaswa kutafsiri. Kwa hiyo tumeshapata beast is a kingdom. Sawa? Kule kwenye Daniel, the lion was the kingdom of Babylonia. The bear was the kingdom of Medo-Persia. The leopard was the kingdom of the Greece. The dreadful beast was the kingdom of Roma. The Roman kingdom, the Roman Empire. So, what does this say? Ukiangalia ile image ya Nebuchadnezzar ndio inayotafsiri who are these beasts. If they are the kingdoms, we go back to the image of Nebuchadnezzar in chapter 2 of Daniel. Kichwa cha dhahabu ni ufalme wa Babeli. Kifua cha fedha ni ufalme wa Wamedi na Wajemi. Nini? Miguu ya shaba ni nini? Ni Wagiriki. Miguu na nyayo zilizochanganyikana na udongo, sawa? Chuma iliyochanganyikana na udongo wa mfinyanzi ni Urumi. Sawa sawa. Sikiliza inavyosema. Sikiliza inavyosema. Kama ni Urumi, kwa nini ametoa tafsiri pale kwenye Daniel akasema hivi, ile chuma ilikuwa imechanganyikana na udongo wa mfinyanzi. Akatoa tafsiri akasema hivi, kwa maana watajichanganya mbegu zao na mbegu za wanadamu. Nasome tena. Imeandikwa hivyo. Kwa hiyo hawa falme hawa, maana yake wao sio wanadamu. These beasts are not human beings. They are the kingdoms who rule human beings in their minds in the spiritual realm. Right? Naeleweka vizuri hapo? They are spiritual realm kingdoms who dominate, who have dominion over human beings. Kwenye Urumi sasa yakajaribu kujichanganya na mbegu za wanadamu. Angalia. Inasema kwenye Daniel hapo hapo kwamba in the times of these kings, maana in the times of these kingdoms, the God of heaven shall set up another kingdom, a kingdom that will never be destroyed. Maana this will be the kingdom of God, ambayo ni kama jiwe lililotengenezwa kwa kazi ya mikono ya mwanadamu, lililokuja likaipiga hii sanamu, likaisaga, upepo ukaja ukachukua yale makapi, halafu lile jiwe likawa jiwe kubwa likaijaza dunia yote isipokuwa ile miaka 7 ya mpinga Kristo. Ndio tafsiri hivyo. No, lile jiwe ufalme wa Mungu lilifanyika mlima mkubwa, likakuwa, likaijaza dunia yote. Halikuacha sehemu ya mtu anaitwa mpinga Kristo atawale. Tunaenda vizuri? Kwa hiyo kama the beast is a kingdom, maana yake the dragon is fashioning a kingdom. Maana the dragon is the devil, is Satan. Maana yake is fashioning a kingdom to fight against the kingdom of the sons of God. Tunaenda vizuri? Now, that is where we see the revelation of Jesus Christ. Kwamba outside the kingdom of the beast will look like is defeating the kingdom of the sons of God. But actually he is losing. Spiritually, he is losing everything. Angalia, anasema huyu mnyama ana namba 666, namba ya jina lake, ambayo ni namba inawaafect wale ambao Biblia iko very specific. Hii namba inawaafect wale ambao majina yao hayaandikwa kwenye kitabu cha mwana kondoo.
Amen.
Now you choose.
Why are you afraid? Is your name written in the book or not? It is written. Why do you care so much about the beast? Yanakuhusu nini?
Watu wataka kukanyagia.
Lakini nisikilize, watu sasa hivi wanasubiria kuna chapa ya mpinga Kristo itakuja zamani, kumbe wameshagongwa.
Yeah.
Wanayo. Ngoja nikupruvia. Ngoja nikupruvie. Unajua Biblia ilipoandikwa haikuwa na mistari wala chapter numbers. Sawa? Haikuwa na sura wala namba. Hizi zimewekwa. Kwa hiyo mimi ninavyosoma chapter 13 and 14 is the same chapter. Kwa hiyo hatutaelewa 13 context yake au muktadha wake umekaaje mpaka tuisome 14. Tuende 14. Na watu wavivu wa kusoma Biblia hawatapenda hii. Lakini sisi ambao tunataka tujue nini kilichoandikwa ndani tuipate hiyo baraka, we read. Sikiliza ninavyosema. Then I looked, verse 1, then I looked and behold, a lamb standing on Mount Zion. Let me clarify some few things before we go on this. Sikiliza ninavyosema. Sikiliza. Hekalu ni monument ina represent the covenant. It explains the covenant in object form. Sawa? Sawa? Mapatano ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo hekalu la duniani linawahusu wale ambao walipatana na Mungu kwa mambo ya duniani. Hekalu la mbinguni linawahusu wale ambao uraia wao umeandikwa mbinguni. Sawa sawa. Chaguo, nataka kupatana na Mungu kwa Torati ya Musa, mambo ya duniani, au kwa Agano Jipya, mambo ya mbinguni, ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yesu alikuwa very clear. Alisema kwenye Luka sura 16 mstari wa 15 kuendelea, anasema ona, the law and the prophets were until John. Since that time the kingdom of God is preached and everybody presses himself by force. So, twende taratibu sasa. Ona, hii namba 666 huwa inagongwa kwenye mkono wa kuume wa mtu na inagongwa kwenye paji la uso. Kama ni namba ambayo ni literal number, kuicalculate maana yake ijue ni nini na ujue inafanya kazi gani. Calculation yake sio kuspeculate mpaka ujue jina la huyo mtu, hiyo namba ni nani. Utasingizia watu tu. Kwa nini? Kama wewe unaitwa Kuruthumu Mwampochopocho, kwa nini usikalkulate jina lako uone kama halitoi namba 666, tujue wewe ndio mpinga Kristo? Kwa hiyo unakalkulate jina la Papa
Na yeye lenyewe.
Kuruthumu Mwampochopocho, tunakalkulate jina lako Kuruthumu, hii namba ina ngapi kwa italic na nini, tunaweza kupata namba 666 ndio hiyo. Kwa hiyo mpinga Kristo atakuwa anaitwa Kuruthumu Mwampochopocho. What kind of
Foolishness in short.
yeah. Namshukuru Mungu, kanisa limetoka mbali jamani. Tutafika tu. Napenda wimbo wa mtumishi mmoja wa Mungu, yuko Marekani sasa hivi. Alipigaga zamani, ulikuwa unaitwa Pole Pole Baba Pole Pole, kule mwisho tumekaribia. Nafikiri tulishafika kabisa kule mwisho. Then I looked, and behold, a lamb standing on Mount Zion, and with him 144,000 having his father's name written on their forehead. Woo! Hallelujah!
Amen.
You see the counterpart of what the beast is placing his number on people's foreheads.
But he is confused, he cannot place his number on some guys whose their heads wamepigwa lebo ya jina la baba yao, jina la baba wa mwana kondoo.
Their head. Wow.
Why do you worry? This helps us even to say, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Wakamshinda. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Aliyefanya hiyo damu imwagike ni yeye mwenyewe kwa neema yake. Lakini kwa neno la ushuhuda wetu, ushuhuda ni mmoja na ufahamu wa kumshindia shetani. Devil,
You are judged.
not even that. Devil, get it in your senses. Michael the archangel and his assistant defeated you.
Mm.
No dispute. Huo ni ushuhuda. It should open your mind. It should change your mindset, your thinking style as a child of God. Why do you think low of yourself like that? Sikilizeni niwaambieni kitu. Mtaonewa sana huku makanisani na watumishi. Mtumishi akikwambia wewe una kiburi, mwambie asante na mshukuru Mungu kwa hicho kiburi. Huwezi kuwa na kiburi, sikilizeni, wakati unampenda Mungu. Hakuna kiburi cha kumpenda Mungu. Ni unyenyekevu. Kiburi kinachoonekana ni kiburi wakati unampenda Mungu, hiyo ni kujitambua. Mwanamke na mwanamume jitambue kwamba ni mtoto wa Mungu. Sawa sawa. Huyu mtu anakuona una kiburi kwa sababu anataka kukumanipulate na kukuintimidate. Kataa!
Manipulation.
Ndio maana nakupa majina yote, una kiburi. Una roho ya utafiti. Unataka niwe na roho ya nini? Ya discussion. Una masikio ya utafiti. Unataka niwe na masikio ya essay.
Ya proposal.
You have researchers' ears.
Nataka uishie kwenye proposal.
Eh? Did you see my research? Nisikilizeni ninachokisema jamani, ni kitu kizuri hiki. Eh? Neno la ushuhuda wetu ni lipi? Ni kwamba tumesafishwa kwa neema ya Mungu, hakuna mambo ya kujiona. Ona ni neema ya Mungu iliyofanya kazi. Lakini huko makanisani tunahubiriana sheria, lazima ufanye hivi hivi, lazima ufanye hivi hivi, lazima ufanye hivi hivi. Yaani unadhani unanunua tena wokovu kutoka kwa Mungu. Usipofanya hivi Mungu atapendezwa na wewe, usipofanya hivi unaambia. Ona, kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu apendezwi nacho na wewe wala hutaweza kumpendeza usipokuwa nacho, ni kutokuishi kwa imani. Haiwezekani kabisa kumpendeza pasipo imani. Kwa hiyo hata ukitumia sheria namna gani unajikoroga tu, umpendezi Mungu. Lazima urudi kwenye imani, na imani inakuja kwa njia ya neema katika Kristo Yesu. So, angalia anavyosema. Ngoja niendelee hapa. And I heard a voice from heaven, like the voice of many waters, and like the voice of a loud thunder. And I heard the sound of the harpists playing their harps. They sang as it were a new song before the throne, before the four living creatures and before and the elders. And no one could learn that song except the 444,000 who were redeemed from the earth. Kwa nini ameweka 144,000? Kwa nini? Kuna mtu mmoja anasema eti hiyo ndio idadi ya watu watakaonyakuliwa. Kwa hiyo akatangaza mpaka kutatokea, akatangaza watu waende kwenye kongamano lake, atashuka malaika atakayepiga mihuri watu. Katikati sasa ya watu wameanza, ndio akaanza, jamani jamani, ndio anashuka malaika, pokea muhuri, pokea muhuri sasa, pigwa muhuri wa Bwana, pokea muhuri. Anasema jamaa amewashika akili kweli.
Angalia, anasema mstari wa 4, these are the ones who were not defiled with women. No, leave that. We will come back to that in Revelation chapter 17, right?
Hallelujah. Hallelujah. Okay.
Hiyo iache. Iache kabisa. Hiyo no, iache. Hiyo iache. Kwa sababu unaposema kwamba these are the ones who are not defiled by women, maana they are all men, right? Eh? But as we say, if it is symbolic, there is no man and there is no woman, there is male and female. Tutakuja kuikuta kwenye 17, tutajua wanawake wanaodefile hawa watu ni akina nani. Lakini hawa watu wanaimba wimbo wa mwanakondoo, wimbo mpya ambao hakuna mtu mwingine anaweza kujifunza akauimba. Sawa sawa. Anasema for they are virgins. Hey, men again are virgin? Eh? They are virgins. No, this is symbolic.
Symbolic.
These are the ones who follow the Lamb wherever he goes. These were redeemed from among men. Are you redeemed?
Of course.
You know, what is the redemption? Somebody paid the price to set you free. That's the redemption. So, everybody, watu wote ambao tumeokoka, we are redeemed. Bwana asifiwe. Nisikilizeni nimalizie hapa. Alafu niwape nafasi muende for you go for lunch, we come and we finish. Okay? Mstari wa 5 anasema, and in their mouth was found no deceit, for they are without fault before the throne of God. Verse 6, then I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, tribe, tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him who made heaven and earth and the sea and the springs of water. And another angel followed, saying, Babylon is fallen, is fallen, that great city, because she has made all nations drink of her wine of the wrath of her indignation. Then a third angel followed them, saying with a loud voice, if anyone worships the beast and his image and receives his mark on his forehead or on his hand, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into the cup of his indignation. He shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Tunaweza kuendelea from there, lakini naomba unisikilize hapa. Naomba unisikilize. Let's now go back to Revelation chapter 13. We connect with the Revelation chapter 14. Okay? Kwa hiyo we have two groups of people here. In Revelation 13, they are marked with a mark. They are labeled with the number 666. This number is symbolic. This number prevents people from buying or selling, okay? Those who honor, those who are not written in the book of life. They are prevented to sell or buy. It means their economy is dictated by what the beast says. So what? So. Now, this number is a number of a man. Maana yake is a number that the man has control. Is a number, is maana yake the beast is being spoken here. The number of the beast, or the name of the number of the beast, is a number of a human understanding. You can calculate and know. These are just systems of this world that control people, control people's thinking. We are not in that category of being controlled what we think and how we think. Kwa hiyo people who do not have the knowledge of God are controlled by this number. What they think, what they are, what they want, they are controlled. They are like beasts of the earth. Ni kama mbuzi, ng'ombe, wanakuwa controlled, hawana uhuru wa kufikiri. Lakini Aliyemweka huru yuko huru kweli kweli. I'm independent in my thinking. Kinachokuweka huru ili uwe independent in your thinking kimeandikwa kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa ngapi? Ni wa 32, I think. Inasema anasema nini? Nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. You become independent. Hawa watu waliopokea roho ya Mungu, maana yake wameandikwa jina la Baba wa Mwana Kondoo kwenye paji za nyuso zao. Hii muhuri ya Mungu hii inaitwa Roho Mtakatifu. Maana yake hata namba ya beast na beast, ona namba jina na namba ya beast, jina ni mamlaka ya yule mnyama, mamlaka ya ufalme wa giza. Namba ni namba ya utendaji kazi, maisha ya kila siku, thinking style ya mtu alivyonayo. Hiyo ndio namba 666. Ni namba inayopingana na Mungu alivyosema kwa roho yake. Hatuna watu waliochapa namba 666 sasa.
Wapo wengi.
Mawazo yako ya ajabu ajabu ambayo hayana Mungu unataka kujua yapelekwe wapi? Tunasubiri kunyakuliwa. Mpelekwe wapi? Yesu alisema nisubirini naja kuwachukua. Wewe unataka uende wapi? Unataka kukimbia nini? Unaogopa nini? Ngoja nifafanue tu utanielewa. Anasema hawa watu wamekombolewa, ni mali. Kwa mfano, ona, hii ni mambo ya kisheria. If I am redeemed, somebody else, I was a slave of this style of thinking, and someone else paid my bill, redeemed me, I became somebody else's property. It's not my job to prevent this guy who wants to stop me sell or buy. It's the work of the one who owns me.
Yes.
Right? Now I'm owned by the kingdom of light. I'm owned by the kingdom of the sons of God. I'm owned by the kingdom of God. It's the responsibility of God himself to make sure I live. Ndio maana akasema hivi, sisi hatupewi ridhaa ya kununua wala kuuza na namba 666. Sisi ni watoto wa ufalme, tunateka kwa nguvu. It's by force. In the kingdom of God, we do not receive a mark in order to sell or buy. We seize everything by force. Why? It's the Spirit of God who works in us. Wakisema uchumi mbaya, in the midst of uchumi mbaya, we live by faith.
Amen.
We are not controlled by what the world is being driven by the beast. Unaona namba 666 zilivyokaa? Si unaenda kuajiriwa mahali fulani kuuliza, wewe unasali wapi? Sisi hatuajiri wa Kristo hapa. Naomba, oh, hamwajiri wa Kristo, lakini kile kiwanda ni cha kusindika juisi. Hamwajiri wa Kristo, tutaona kama mtaajiri wa Kristo. Naenda kulima maembe. Mtakuja tu. Mtakuja. Mtayanunua tu maembe yangu na hamwajiri wa Kristo. Si ngoma draw. Didn't I sell?
Yeah.
Lakini mtu mwingine akishajibiwa hivyo ambaye hana Kristo ndani yake, oh, sisi hatuajiri wa Kristo. Sawa tu. Sisi ni kondoo wa kuchinjwa. Ndio tunaudhiwa hivyo kwa ajili ya jina la Yesu. Kwenda zako huko. Umezoea tu masikini, unaudhiwa kwa ajili ya jina la Yesu, umenyimwa ajira. Ona, sikilizeni, kuna mtu mmoja aliniambia hivi, unajua Mungu, Mungu ni mwema, huwa anawapa mvua watu wema na wabaya. Nikamwambia ishia hapo hapo. Mungu ambaye ni baba yangu mimi atoagi mvua kwa wabaya. Hakuna amani kwa wabaya. Unapingana neno la Mungu. Na mimi hivi nilikwambia sana neno la Mungu. Mwambia kitu kilichotokea pale, Mungu akinyesha mvua yake kwa ajili ya wema, wabaya wanaenda kujitega mvua inaponyeshea. Dawa ni kuwafukuza wabaya mvua inaponyesha. Naamini kweli. Lazima tutafsiri neno la Mungu inavyotakiwa. Tujue sisi tunasimama wapi. Kwa hiyo sura, ona hapa sura ya 13 na sura ya 14 inazungumzia juu ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza chini ya mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. Amewapa watu wake haki gani? Kwa hiyo huu ni ufunuo wa Yesu Kristo kama mwanakondoo. Amewapa watu wake haki gani? Amewakomboa kwa damu yake mwenyewe. Sisi si mali yetu wenyewe, ni mali ya Kristo Yesu mwenyewe.
Amen.
He is Praise Jesus.
Amen.
Tunazungusha. Ukisoma hapa huyu dragon, unaona kuna huyu mnyama anayetoka baharini. Unajua ni nini? Ni system za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii ambazo zinaongea kama kuahidia watu maisha bora na nini na nini na nini, lakini watu wanategemea sasa tumepata kiongozi mzuri, atatupa maisha mazuri na nini. You are being beguiled, you are being deceived. I don't care what kind of a leader will imagine in a country. What I care is what my God, a man shall not live by bread alone. A man will not live by good economy, but by every word that comes from the mouth of God.
Amen.
Amen. Hunibabaishi. Okay. Hubabaishwi, tutakuua. Si mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Kwani ukiniua wewe utauawa. Tena ukiniua wewe mimi ni bora zaidi, ni mtu kaniua. Wewe utang'atwa na mbu, utaugua malaria, umeuawa na mbu. Haya basi, hujauawa na mbu, umegongwa na toyo. Umeuawa na toyo. Katika kufa hakuna ustaa. Unakufa, unakufa. Kitakachotokea pale ni sauti utakayosikia baada ya kufa, ambayo ndio imeandikwa hapa. Anasema come up here. Lakini wewe unasubiria utaitwa wapi? Hakuna. Lakini watu wa Kristo Yesu wanaambiwa come up here. Where? On Mount Zion.
Amen.
On the great assembly of the spirits of righteous men.
Amen.
That's our hope. Nikikata road hapa kap, mimi ndio nitakayesikia. Come up here. We have been waiting for you. Come up here.
Well done, well done.
Naambia ulifanya kazi kubwa sana. Ndio waulize kazi gani kwa mfano mliona? Ulikuwa unahubiri, ulikuwa unawaambia ishieni hapo. Mimi kazi yangu ilikuwa kuhubiri. Kazi yangu ilikuwa ni kumwamini yeye aliyepelekwa na yeye.
Amen.
That's my job. Hii mambo mengine sijui imeenda wapi? Nimehubiri, nimetoa sadaka kanisani, sijui nimefanya fanya nini. Hiyo ni kujipendekeza tu. Mtu yeyote anaweza kufanya. Kwani dini zingine hawatoi sadaka? Mpaka wanatuzidi. Dini iliyo safi mbele za Mungu, isiyo na mawaa, ni kufanya nini? Yatima na maskini na kuwatembelea wagonjwa katika dhiki zao.
Maskini, wajane.
Mtu yote anaweza kufanya yoyote, lakini haimjustify mtu mbele za Mungu. Wewe unafanya maisha yako yanakuwa kama ya Kornelio. Utajenga mnara mbinguni, halafu utaambiwa nenda kawasikiliza wanaohubiri kweli. Ya hasara gani hiyo? Unajenga mnara wa sadaka mbinguni, halafu unawaambia hey, hatuendaki hivyo. Ita Petro aje akueleweshe. Si watu wengi sana wanamsikia Kornelio akatoa mbele za Bwana mpaka sadaka yake kama kumbusho, kumbe wanakulengesha tu na wewe uwape hela. Waambia jamani, kama Kornelio alitoa sadaka yake kama kumbusho mbele za Mungu, jamani, hebu na mimi nimeshaweka na chumba cha hela, kanileteni malaika aje apeleke sadaka yangu mbinguni, msichukue nyie. Sadaka ya Kornelio ilikuwa makumbusho kwa Mungu, sio kwenye mifuko ya watumishi. Acheni kutuharibu sisi wachungaji bwana, watumishi. Tuacheni tufanye kazi wote, unaona? Ona, ukitaka kunipa sadaka hakikisha nimekufundisha ukweli. Kama nakufundisha mambo ya ajabu ajabu, mambo ya casino gospel, nazitaka casino gospel, gambling gospel, mnacheza kamari. Ukimpa Mungu hivi ataenda kufanya hivi. Yaani Mungu anasubiria tu mpaka aone hela ndio akafanya. What a scam God.
Napiga hela.
Huyu Mungu very scam. Yaani is a scumbag.
Mpigaji.
Anasubiria mpaka Mungu, eh? Nataka ufanye kitu kwenye maisha yangu. Nilikuwa anasikia.
Umkumbushe Mungu kwa sadaka.
Eh?
Unamkumbusha
Unaweza
Mungu, alafu sadaka yangu inauma Mungu jua.
nikubali.
Sadaka inayouma.
Na sadaka pekee inayouma ni jipu. Ngoja ni balance vitu fulani hapa mvielewe. Kwenye Revelation chapter 13, hawa kuna watu ambao hawana Kristo Yesu, lakini wanategemea katika ulimwengu huu unavyo drive. Hao ndio wanaopigwa namba 666 hata leo,
Hata sasa.
hata sasa. Lakini wale wamngojao Bwana wanatiwa nguvu mpya. Kristo Yesu ndio anayeamua ndani yao. Wao wana chapa ya Mungu ambayo ni muhuri, wamepewa arabuni ya Roho, malipo ya awali, they have been paid. Wanasubiria tu dili ikamilishwe, Kristo Yesu akifunuliwa na wao wanafunuliwa, wanafanana naye. Sawa? Tukienda chapter 4, ona hizi chapters zilikuwa zimeungwa. Tunaweza tukaendelea hapa, tutaona walioleta mundu wakavuna nchi na nini, lakini ngoja tutakuja kuirudia hiyo. Mimi hii part hii ya mavuno imeunganishwa na chapter 18, 19 and 20. Utakuja kuiona huko. Lakini hizi hapa nilipoishia hapo ule mstari mstari wa 13 anaposema mstari wa 13 anasema, then I heard a loud voice in heaven saying, write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, that they may rest from their labor and their works follow them. For their works follow them. Huu mstari sio mstari wa kuzikia. Ni sauti iliyosikika mbinguni ikisema watu waliobarikiwa walivyo. Mtu anayekufa lakini yuko katika Bwana Yesu Kristo, wanalala mauti. These guys are happy. They are happy. And their joy does not come from materialism possession. It comes from the knowledge of who their Father is. Sawa sawa. Nilisema huko nyuma kwamba mimi sitaki kuwa tajiri. Kwa nini? Baba yangu ndio tajiri, mimi mtoto wa tajiri. Sawa? Mimi ndio mtoto wa tajiri, nasimamia mali ya baba yangu, so they are blessed. This kind of blessing is not measured by materialism. It's not measured by humanism. It's not measured by animism. It's measured by the presence of God in their lives. How they relate. What relationship do they have with their Father? Inakusaidia nini ukiwa na mali zote na kila kitu, lakini hujui kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Inakusaidia nini? Angalia sura ya 15 ndio itakayotusaidia kufafanua hiki ninachokisema. Ndio utaelewa. Ona, mpinga Kristo umemsikia ametajwa hapo? Yuko wapi? Hakuna mpinga Kristo kwenye kitabu cha Ufunuo jamani. Hayupo. Kuna falme zinazocontrol watu. Mpinga Kristo anatokea kanisani. Labda uniambie mpinga Kristo ni huyu mnyama wa pili aliyetoka wapi? Kwenye nchi kavu. Kwa sababu mnyama wa pili aliyetoka kwenye nchi kavu anafanana na mwana kondoo, lakini anaongea kama joka. Sawa? Aliyefanana na mwana kondoo lakini anaongea kama joka, anafanya miujiza ya end wa muamini au kumtukuza Yesu. Watu wa feel comfortable, wajisikie hapa. Nikasikia yani Yesu hata usiki. Yesu miujiza yake yote alipoifanya imeandikwa kwenye kitabu cha Yohana. And he did this so that people may have faith in him. Alifanya miujiza ili watu wamwamini. So ngoja tuisome sura ya 15, itatusaidia mambo mengi sana. Then I saw another sign in heaven, great and marvelous, seven angels having the seven last plagues. For in them the wrath of God is complete. When God gets angry, who is being punished? His children? No. Chini, chini. Kama sisi tu tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vilivyo vyema. Mungu anapopunish, apunish watoto wake, anapunish wanaobugudhi bugudhi watoto wake. Kwa hiyo kama mpinga Kristo anakuja, come, you will meet my dad. Come. Face my dad. Zamani, na mimi nakwambia mimi zamani nilikuwa mchokozi, naweza kuanzisha timu mbili shuleni, shule ya msingi. Kwa sababu tulikuwa hatukai mbali sana na shule.
Kwa hiyo naanzisha timu mbili kule shuleni, wakitaka kuniletea za kuleta nakimbia spidi kubwa, naenda kuingia ndani shwa. Alafu nakutana na mzee pale anasema, "Nini unakimbia hivyo?" Namshtua kwanza mzee, kwa hiyo mzee anatoka kwa hasira. Akitokezea tu mzee, wale vijana wote wanageuza. So hata wanaojaribu kutufatafata, ona, si tukimbilieni ndani ya mzee. Unaona?
Haleluya.
Haleluya.
Naambieni akitokea hii dunia itajikunja kama karatasi. They will never believe what they see. Kufumba na kufumbua, viumbe vya asili vitakuwa vinayeyuka. Hamna cha kunyakuliwa kwenda kuwekwa mahali miaka 7. Mungu aje aibe watoto wake for what? Tuje tuibiwe tukafugwe kwanza mahali. Mimi nimekuwa Kwale. No.
Mungu anakuja kuiba watoto wake.
No. Tutakuja.